Saizi baba.
Salama za safari?
Nzuri.
Ndio.
Naona mmefurahi wanangu.
Mama, lazima tufurahi, nafikiri mchezo.
Sakina, talaka umepewa?
Eh.
Unayo hapo?
Ndio ninayo baba.
Mbona kama nyuma yangu kuna mtu alikuwa anawafuatilia? Msiangalie nyuma.
Asante kwa upendo wako.
Kwani hujanionea simu yangu mimi hapa?
Maumivu, upweke, manyanyaso, ugo,
Mama, simu yangu nimeweka hapa nje hujaiona?
Asante. Nakwambia. Nilivyorudi hospitali nadekezwa balaa. Sijafanya kazi yote toka nimerudi.
Kama nakuona
Leo unavyoniona niko sawa, lakini hata kazi sifanyi.
na unavyopenda kudeka.
Sasa sipodeka sasa hivi nitadeka wapi? Nikisharudi kwa mume wangu tena si unajua ikaeka za mume.
Hata kama lakini mama mtu mzima yule sio unamsumbua sana na wewe.
Kwa unajua ikaeka nikisharudi kwa mume wangu tena nitafua, nitapiga deki, nitaosha vyombo. Shafi yenyewe kama unavyomjua.
Hamna, kwa Shafi kule wajibu wako, wewe si mkewe.
Si unajua tuna Shafi.
Haya sawa.
Shafi. Halo mume wangu.
Aisha.
Mama Sakina, kile nilichokikataa ndicho kilichotokea.
Yepi tena?
Wakati huyu anarudi huko nyumbani, mumewe alikuwa akimfuatilia. Sasa nisikilize Sakina, yeye kama anajifanya ni mwamba, mimi ndio mwamba zaidi. Wewe nenda tokea mlango wa uani, nenda ukamsikilize mumeo.
Wewe si ulishanipa talaka hiyo. Sasa kwa nini unanifuatilia?
Sakina, nimekupa talaka, lakini nimejua kabisa kwamba wewe kudai talaka si akili yako, bali kuna mtu nyuma ambaye anayekutia wewe kiburi. Na nimekuja nimejionea mwenyewe kwa macho yangu kwamba kumbe huyu mzee kama ndio anayekukingia wewe kifua. Sasa kwa taarifa yako Sakina, umekuja kunionyesha picha za kutisha wakati unasahau tulikotoka. Hiyo picha ya kutisha mimi ndio sterling wao. Nikueleze kitu kimoja, huyu mzee wako nitapambana naye.
Nimepita hapo nimekuona.
Nimekuona umetengewa chai hapo na maandazi.
Sasa umepitaje bila kuniona mume wangu jamani?
Mimi naenda chini mara moja.
Unanipenda?
Ndio nakupenda mume wangu.
Sasa kama unanipenda hiyo chai usinywe mpaka nifike hapo.
Haya sawa, nakusubiria.
Na kuna zawadi nitakuletea, sawa eh?
Haya sawa.
Asante kwa upendo wako.
Shemeji yako anasema nisinywe chai nimsubirie mpaka afike.
Anasemaje? Hey.
Kwa hiyo hii chai wewe kunywa wewe.
Asante kubaya wako.
Lakini si alitoa mwenyewe.
Ndiyo mama.
Aha, niambie.
Kweli babu nimemuona na nimeongea naye.
Kakwambiaje?
Mimi nimemwambia kashanipa talaka aachane na maisha yangu. Simtaki tena mimi. Ndiyo.
Unachosema ni cha kweli?
Ndiyo babu.
Hapana. Unanikosea Sakina. Yeye alichokihitaji, alitaka kujua ni nani ambaye anakulazimisha wewe, na akishanijua kwamba ni mimi. Kwa hiyo na mimi nasema nitapambana naye vile vile. Hakukwambia hivyo?
Ameniambia hivi.
Basi useme.
Sasa mbona useme alafu unanyamaza nyamaza?
Dada naye, unaacha kuongea ukweli usaidiwe. Babu, naomba unisamehe kwa hili.
Sawa, nikusamehe kwangu. Ile talaka unayo?
Ndio, unayo babu.
Isome.
Maumivu, maumivu.
Mimi Galula Jangalu, bila kushawishiwa na mtu yeyote, natamka ya kwamba Sakina Hassan Jongo ni mke wangu wa halali. Nini sasa unaacha kusoma? Na atabaki kuwa.
Simu niliweka hapa hapa nje jamani, sasa hivi haionekani jamani. Nimeiona tena, nimeiona hapa nje sasa hivi. Hakuna mtu. Simu nimeweka hapa hapa siione sasa hivi naiona. Giza. Mama, nimeiona, nimeikuta hapa nje.
Sasa mbona umemwaga chai? Haya. Mama! Asunta kamwaga chai. Lakini bahati mbaya.
Chai imemwagika tena?
Kaimwaga lakini bahati mbaya.
Sasa Aisha, na wewe muda wote ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nakunywa chai. Lakini mkoko kanipigia simu kasema nisinywe mpaka afike.
Haya sawa, lakini bahati mbaya mwanangu. Asunta, usiwe na wasiwasi, bahati mbaya tu inatokea.
Abema. Haya sawa.
Bahati mbaya tu. Kama anakuletea sawa mwenzangu. Maana chai yenyewe huku imeisha. Ndio maana nakwambia uje uchemshe.
Sasa chai yenyewe kumbe alikuwa pika kidogo.
Lakini kama analeta basi.
Haya, ngoja nimsubiri.
Haya. Bahati mbaya Asunta, usiwe mnyonge mwanangu.
Haya mama sawa.
Haya.
Zamida.
Salama. Mbona nakuja una hema?
Babu, nimefika nyumbani. Nimewakuta na nikawaandikia nikawapa. Na nikaanza kuwafuatilia kila hatua, kila hatua kama ulivyosema. Lakini nilipofika nyumbani kwao nikaja kugundua ni kweli kilichosema. Kuna mtu nyuma anawakingia kifua. Wakati naangalia kwa macho yangu nimemwona kama Ramadhani kama yupo pale.
Mzee Kama.
Nimemkuta pale barazani yupo, wanazungumza naye na ndio yeye anawakingia kifua.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mzee Kama ananifuatilia tena.
Ndio babu.
Kulu nafsi zalikati mauti. Namuua. Wallahi namuua. Atoki.
Nipe talaka. Mimi Galula Jangalo, bila kushawishiwa na mtu yeyote, natamka ya kwamba Sakina Hassan Jongo ni mke wangu halali na atabaki kuwa mke wangu. Siwezi toa talaka. Mwambie aliyekutuma akupe talaka.
Nakupenda sana mke wangu.
Hamna kazi.
Makubwa.
Kuhangaika kote tu.
Sasa kama yeye ametangaza vita na mimi, na mimi pia natangaza vita kwake.
Sasa Aisha, mimi ngoja niende.
Sasa simsubiri shemeji yako mpaka afike. Nini tena? Shida nini?
Hapa pana nyuma.
Mama! Mama!
Semaje?
Njoo bana kwanza, Asunta huku. Kaa chini taratibu. Nyosha miguu.
Lakini si nilikwambia kutakuwa na mtu anayetoa kiburi.
Sasa wakati naendelea kufanya uchunguzi babu, nikamwona Sakina kanyanyuka anaingia ndani. Mimi nasema anaingia ndani na naendelea kuangalia wale, Sakina akatokea nyuma yangu hapa. Ananiuliza, umenipa talaka, kwa nini unanifuatilia?
Talaka lakini si umeshampa?
Talaka nimempa, lakini
Lakini nini sasa?
Mama!
Kuna nini?
Asunta nyonga zimekaza. Taratibu basi.
Nyonga zimekaza? Mama, umefanyaje tena mwanangu? Kitu gani?
Mbona nichanganya?
Nini mwanangu? Ghafla tu.
Au labda kichomi.
Saizi nasikia. Hata sisikii maumivu. Mbona sasa vitu vingine vya ajabu?
Amna mama, sio tena mifupa msichana. Kwa vitu vinakaza vinaachia vingine.
Jamani mimi naenda.
Kwa sasa hivi uko sawa?
Niko sawa kabisa.
Asunta.
Haya sawa, karibu tena.
Haya, asante.
Haya.
Uko vizuri kwa mwanangu?
Niko vizuri mama, hata usijali.
Kwa hiyo msiwe na wasiwasi ndugu zangu. Sawa? Tulieni.
Maumivu, upweke, manyanyaso, ugomvi, maumivu, maumivu, samahani, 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 oh, oh. Ay, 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 ay. Asante kwa upendo wako, asante kwa muda wako, kwa maneno yako, asante kwa ubaya wako,